Nandy, ukae kwa kutulia uweze kusikiliza yale machache ambayo utaambiwa. Leo urafiki na ushoga na uweka pembeni. Leo ukae kwa kutulia, sikiliza yale ambayo utaambiwa na wazazi ili yakaweze kukusaidia katika maisha yako ya ndoa. Weka simu pembeni.
Bwana Yesu asifiwe tena. Salamu aleikum. Nandy, ukae kwa utuo, usikilize vizuri. Napenda kumshukuru Mungu tena kwa kutuweka hapa. Ametulinda tangu tumeanza safari hii. Hatujamaliza, lakini kama vile tunamaliza, lakini bila yeye hatuwezi kufanya kitu. Mimi sina mambo mengi ya kuongea kuhusu binti, kwa sababu mpaka hapo alipofikia, mpaka akaniambia sasa mama, mimi naolewa. Ina maana nimemuona amekidhi vigezo vya kwenda kuwa mke wa mtu, kwamba nimemfundisha kila kitu kinachohitajika kama mwanamke, namna kwenda kuishi na mume wake. Jambo la kwanza ambalo mimi nataka kumkumbusha au kumwasa au kumweleza, ninaomba jambo la kwanza, rafiki yake wa kwanza awe ni mume wake. Marafiki hao wengine watakuja tu baadaye, lakini rafiki wa kwanza yule ni mume wake. Akiwa na mume karibu, watakuwa wanaelezana mambo mengi ya familia, mambo mengi mazuri na mabaya. Kingine nataka labda nimkumbushe kuhusu swala la upendo ndani ya nyumba. Nikisema upendo sina maana ampende mtu mmoja. Sasa hivi anatoka kwenye familia nyingine anakwenda kwenye familia nyingine. Tunamkumbusha tu kwamba akifika katika familia anayokwenda, huu upendo na nidhamu anayoonyesha katika familia ya Kifinanga apeleke katika familia ya mume wake. Mimi nadhani sasa wamama mnaongea, mimi naacha. Niache? Basi nyamazeni. Nyamazeni basi jamani, tuendelee kidogo. Ninapenda yani ninapoongea, tunapoongea habari za mada, sidhani kama tunamueleza labda bibi harusi peke yake. Tunaelezana si wengine wote tulioko huku ndani tulioko ndani ya ndoa, na wengine ambao wanatarajia kwenda kwenye ndoa, na wengine ambao ndoa zilikuwa hazieleweki wakaondoka. Lakini mimi napenda kumweleza mtoto wangu kwamba hakuna kitu kizuri kama ndoa. Asidanganywe na mtu yoyote kwamba sijui ukienda unaenda kuteseka. Huyo ni mtu aliye ambaye utamuona kidogo ametetereka kwenye ndoa yake, ni bahati mbaya tu, lakini hakuna mwanamke yoyote anayependa kuishi maisha ya shida. Lakini tutakuja kugundua kwamba wanawake wengi tunatengeneza matatizo kwenye nyumba zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ndoa ikimshinda mtu, ni wewe mwanamke mwenyewe ndio umeitengeneza mazingira hayo. Ninaomba akifika katika familia yake, akikaa na mume wake, jitahidi kumheshimu mume wako, jitahidi kumpenda mume wako, jitahidi kupenda familia ambayo uko nayo, jitahidi kujinyenyekesha kwa Bwana, jitahidi kumjali mume, jitahidi, yani fanya kila kitu kama binti wa kike. Mimi Nandy nakujua binti yangu, kwa kweli mimi mwenyewe najisifu. Hata kama watu watanisifia, hawatanisifia, lakini mimi mwenyewe najisifia kwa Nandy. Kwa kweli Mungu amenibariki. Namshukuru Mungu kwa hilo kwamba amenipa mtoto msikivu, amenipa mtoto mwelewa, amenipa mtoto anayejitambua, amenipa mtoto anayejituma. Sijui labda itokee tu bahati mbaya. Kwa hiyo najua Nandy utakapoenda kwa mume wako utaendeleza yale yote ambayo tumekufundisha. Ninaomba usiende kuniangusha. Nataka nimueleze tu kwamba ukienda kwa mume wako, naomba ishi mazingira ambayo mama yako naishi. Mimi nampenda kila mtu anayenipenda, namjali anayenijali, namthamini anayenithamini, simbagui mtu. Kwa hiyo mimi nadhani ukiishi katika maisha ya kujinyenyekesha ukiwa kama mwanamke, Unaweza kuishi maisha ambayo ni tofauti, lakini yani ukiwa yani mwanamke ambaye unakuwa yani maisha yako hauelewi hata mwenyewe unachokifanya, lazima aliyeko upande wako wa pili utamwona ni mbaya, nyumba yako utaona ni mbaya, ataenda kwa mume wake atamwona mama mkwe ni mbaya. Lakini tunasema siku zote tunaambiwa anayevunja nyumba ni mwanamke yeye mwenyewe. Kingine ambacho nataka labda kumfundisha, ijapokuwa anaelewa, tunafundishana na wake wengi kwamba uwe mwanamke wa kujituma, uwe mwanamke wa kukimbia kimbia, mwanamke ambaye unajua kutafuta pesa. Wanawake wengi wanateswa na waume zao kwa sababu hawana kipato. Lakini ukiwa mwanamke unayejua kujishughulisha, kwa kweli utaishi maisha ya raha, kwa sababu sasa hivi kama tunavyojua hali ni ngumu, hali ni mbaya. Wanawake ambao wanakaa ndani ya nyumba wanageuka tegemezi, wanaume wanatamani kukimbia. Tunaomba kila mwanamke ajishughulishe. Kwa hiyo mimi nataka kumwambia Nandy, nashukuru kwa jinsi unavyokimbizana, unaishi maisha ambayo najua, yani sina wasiwasi. Mpaka nimekubali uende kwenye ndoa, najua umeshakomaa kiakili, kibiashara na kuwa mama mlezi mzuri. Naomba ukashirikiane na watu vizuri. Kingine nataka kumkumbusha tu kwamba sisi tu, mimi nipo, mama yupo, shangazi zako hapo, lakini aangalie mtu aliyeko jirani yake, huyo ndio ndugu yako. Mimi itakapotokea siku tatizo lolote limetokea, umepata shida, mpaka unifate mimi ni muda mrefu, lakini kama unashirikiana na jirani zako vizuri, itakuwa ni rahisi sana wewe kupata msaada. Kwa hiyo mimi naomba kila mtu, wewe unapoishi na watu, jitambue, jielewe, jiheshimu, thamini kila mtu. Zaidi ya hapo, usiache kumshirikisha Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu unaishi kwenye misingi ya Mungu, ni mtu wa ibada, unakwenda kanisani, unamjua Mungu, unamjali Mungu, na siku zote matatizo yako unapeleka kwa Mungu. Hakuna mtu aina yoyote anaweza kukusaidia lolote zaidi ya Mungu. Ukiona unakwama, piga magoti kama ulivyozoea. Nashukuru wewe ni muombaji mzuri. Upige magoti umuombe Mungu, mueleze matatizo yako. Mpaka matatizo yako yafike kwetu sisi, tayari umeshamueleza Mungu na Mungu atakupa majibu yako. Wanawake wengi, naomba jamani tujitahidini maombi katika familia zetu. Kuna wamama wengine wanaona watoto wao kama wamewashinda, lakini si kweli. Hakuna mtoto anaweza kumshinda mzazi wake. Wewe mama jifikirie, mpaka mtoto anakushinda. Binti humuwezi, binti yako humuwezi, amekushinda. Sijui wewe jiulize mama, umekosea wapi? Huwezi kushindwa na mtoto wako uliyemzaa. Watoto wote tumewazaa, tunaomba tuwafundishe tu taratibu. Anavyozidi kusogea umri unakuwa kama wanande hivi, unajitahidi huyu binti kama wewe anakuwa rafiki yako. Lakini saa nyingine wamama sisi tumekuwa mbali na watoto wetu, ndio maana tunaona familia zimetushinda, na familia nyingi tumemsahau Mungu. Kwa kweli unaona watu wengine wanaendelea, wanafanikiwa, ni Mungu. Hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Piga goti, mweleze Mungu, kabidhi maisha ya familia yako, kabidhi maisha ya mume wako na watu wote waliokuzunguka. Mimi nadhani goti ndio kila kitu, inatosha. Naomba niishie tu hapo.
Sema mwenye sikio na asikie. Nandy, naamini umesikia kile ambacho mama amezungumza hapa. Usituangushe.